Tumejua kwamba most of you kama mimi hatukumpigia baba kura 2013 ama 2017. Hata mimi sikumpigia, si mnajua hivyo? Lakini sasa Commander in Chief yetu amesema about turn na tumsupport. Na mtapata shida kidogo hata kueleza watu wenu why. Si mnapata hiyo shida? Inakuwa complicated kidogo. Kwa hivyo ni muhimu tuwe na ile message yetu ambayo inatoka kwa Commander in Chief. So we must have our message. Lazima uwe na ile message ambayo tutaambia watu wetu. Na ya kwanza ni kwa nini Rais Uhuru Kenyatta akaamua kubadilisha kwamba atasupport Baba Raila Amolo Odinga badala kumsupport huyo mwingine. Mungependa kujua ni kwa nini? Ama mnajua? Inaonekana kila mtu anajua. Yeah? Umejua wakati kulikuwa na mrengo ya URP na mrengo wa TNA. Si mnafahamu? Na serikali ikagawanywa 50%. Kweli ama uongo? Neguo kana tiguo? Haya. Treasury ikachukuliwa na mrengo wa URP. Energy ikachukuliwa na mrengo ya URP. Na nitumie tu hizo mbili kwa mfano. Kwa Treasury, after a few years tunapata kwamba 26 billion shillings imepotea. Ingawa yeye alisema ni ngapi? 7. 7 peke yake. Kidogo tu. Sasa kama mtu anaweza chukua that kind of money kabla hajakuwa president, je, siku ile atakuwa president itakuwaje? Kama mtu huwezi kumtrust kuchunga ghala ya mahindi, utampatia Central Bank achunge? Is that correct? Hiyo rekodi tumeona na tukajua, and we cannot make that mistake.